Sisi wenye miradi tunafurahi, lakini ukienda na mradi polepole tunaweka ndani pia. Ukifanya utani tunakuweka ndani. Kwa hiyo fanya haraka, na ukikamilisha kazi kwa wakati unajitengenezea mazingira ya kupata kazi nyingine. Hawa wakitangaza kazi nyingine kama hujakamilisha hizi huwezi kupata, na sisi tutawashangaa kama wakikupa kazi. Kwa hiyo kikubwa tukamilishe ili hawa wananchi waweze kupita kwa kiurahisi kwenda kwenye nyumba zao, lakini vile vile kuwaepushia haya mafuriko, kwa sababu kinachofanyika hii ni pamoja ni kuwaepusha hawa wananchi kukumbana na mafuriko. Kwa hiyo wananchi niwaombe tu tuwe wavumilivu kwa kasi hii inayoenda. Naamini mwenyekiti na watu wako waambie watu wazidi kuwa wavumilivu, lakini tuhakikishe pia mradi huu unavyokuwa umekamilika, kwa sababu unatusaidia sisi wakazi wa huku. Tuhakikishe kwanza tusitupe mitakataka kwenye hii mifereji, kwa sababu mwisho wa siku tukitupa mitakataka tunaweza tukafanya na haya na hii mifereji imefunikwa, ikiziba adha inarudi. Kwa kila mwananchi itabidi baadaye mradi unavyokamilika awe mlinzi wa mwenzake. Lakini hata zile uchafu mwingine ambao sasa wa kutapisha vyoo bana, tunakuwa wakali kidogo. Na mimi nishamwambia mkurugenzi na mtu wa mazingira, tukipata mtu anatapisha maji machafu kwenye mitaro, faini yake ni kubwa. Hatutaki tutoze faini ndogo. Yaani faini, gharama ya wewe kuleta gari kuja kunyonya, faini yake ikiwezekana iwe mara 4, ili tuhakikishe kwamba hatufanyi huo upuzi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta kule yanakoenda unaweza ukasababishia wananchi magonjwa, na sisi hatutaki serikali tupate wananchi wamepata kipindupindu au magonjwa ya mlipuko ambayo yanasababishwa na uzembe wa watu, kwa sababu watu wakiugua ni gharama kwa serikali. Inabidi badala ya kuwa na watu wachache ambao sio lazima magonjwa yao yapate, tunatumia fedha nyingi kununua dawa kuwatibisha. Kwa mimi nishukuru kwa jitihada hizi ambazo zinaendelea. Of course zina ni in place, hasa unapokuwa na timu mbili.